Qala wa minna rijalun yatatayarun, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna katika sisi watu ambao wanakorofika kwa ndege, wanaona ukorofi kwa ndege. Lakini imekuja kwa sababu mara nyingi watu hutumia tatayur, hutumia ndege katika hilo, basi yameingia mpaka ukorofika kwa wanyama, kwa watu, yote inaambiwa ni tatayur, ni lugha tu, lakini maana yake ni mtu kuona nuksi kwenye kitu fulani. Lakini zamani watu walikuwa wakichukua ndege, anashikwa ndege, alafu akitaka kusafiri sasa amkamata ndege kama ni njiwa au ndege fulani hivi au kuku, anamrusha, ataangalia aelekea, ataelekea huku, ataelekea huku. Kweli kama alikuwa waelekea huku na ndege akaelekea kushoto, wewe ulikuwa uelekea kushoto, ndege akaelekea kulia, basi sitakwenda safari yangu. Akielekea huko nako kwenda, basi kuzuri, acha niende. Walikuwa wakifanya hivyo wengine. Kadhalika wengine wanasikia ukorofi kwa kulia ndege. Kuna ndege bundi amelia hapo kwenye nyumba yake, anaweza kuhama akahama nyumba, wengine wahama mji. Sasa kwamba huyu sasa tuletea ukorofi, ndege huyu alia hapa, atakufa mtu. Unafahamu? Na mfano wa hao bundi, hiyo itamwanguo na nani, ndege tofauti tofauti, akilia basi watu hawakai hapo. Wengine ona sasa kuna mtu atakufa hapa. Na wengine akienda njiani akishana labda atoka tu paka mweusi kampitia mbele, haendi huyo, atarudi tu. Paka mbona imekuwa, au kakosa kosa kugonga mbwa, asema hii safari ishakuwa mbaya kabisa, sasa leo hakuna safari. Hii ni tatayur. Sasa anasema sahaba huyu, kuna katika sisi wanaokorofika kwa ndege, au mtu atoka njiani anakwenda kwenye shughuli zake, njiani akutana na mwanamke, mtu wa kwanza kukutana naye mwanamke, atoka tu, ona basi biashara yangu ishaharibika, nuksi. Na wengine akifungua biashara, akija kununua mwanamke tu, wa kwanza kununua mwanamke, aona oh, biashara hii haitafanikiwa. Kwa hiyo kuna wengine wanachokifanya sijui sasa, lakini zamani walikuwa wakifanya, akifungua biashara basi yeye mwenyewe ajinunuza, ampa mtoto wa kiume pesa, nenda kanunue pale. Kama mwenyewe afanya biashara ya ubuyu, ampa shilingi, kanunue ubuyu pale, shilingi yake, lakini ili mradi awe mtoto wa kwanza, mtu wa kwanza kununua ni mwanamume. Aona nuksi kuja kununuliwa na hii ni tatayur, ni katika mambo ya kijahilia kabla ya Uislamu. Sasa watu wamekuja nayo mpaka ndani ya Uislamu, wanarithishana. Sasa huyu sahaba anasema wa minna, na kuna katika sisi rijalun, watu ambao yatatayarun, wanakorofika kwa ndege, wanasikia nuksi. Qal dhaka shay'un yajidunahu fi sudurihim, akasema hicho ni kitu wanakipata katika vifua vyao, ni mambo tu yanawapitikia kwenye nyoyo zao, lakini fala yasuddannahum, yasiwazuie wao, yasiwazuie wao, wao wasizuilika kufanya mambo yao kwa sababu ya jambo hilo. Qala Ibn Sabbah, amesema Abu Jaafar Muhammad ibn Sabbah al-Bazzaz anasema fala yasuddannakum, lafdhi imetofautiana kule anasema fala yasuddannahum, fala yasuddannakum, yasiwazuieni hayo mambo, jambo hilo lisiwazuieni nyinyi. Kwa hiyo atatayur, mtu hatakiwi kufanya tatayur katika mambo yake, lakini Allah yudhhibuhu bitawakkul. Allah subhanahu wa ta'ala huondosha tatayur au tashaum kwa kutawakkali kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Na wengine utatayari kwa baadhi ya siku, kwambia leo Jumatano, leo hatuwezi kufungisha ndoa Jumatano hii yaumu nahsi mustamir, siku ya nuksi leo hii, siwezi kusafiri leo Jumatano. Kuna nini? Basi hawezi kusafiri tu Jumatano. Au katika mwezi wa Shawwal, mtu akwambia utaoa vipi mwezi wa Shawwal mfungo mosi? Watu hawaoani mfungo mosi. Au mwezi wa Safar, kwamba sisi hatuoani mwezi wa mfungo tano, kuna nuksi. Na vile vile masiku kama nilivyotaja siku ya Jumatano, watu wanakataa kuoana katika masiku hayo.
Na ni mambo ya tatayur hayo. Kwa fala yasuddannakum, yasiwazuieni hayo. Na wengine akija akifungua duka lake, mtu wa kwanza anayekuja pale dukani, pengine mtu ana chongo au mandhari yake si nzuri, basi haraka haraka sasa aghliq ad-dukkan, aghliq ad-dukkan al-yawm yawm aswad, funga funga duka, funga leo siku nyeusi leo. Kufanya hivi haram, la yajuz, ni haram, la yajuz.